Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana, karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Mambo mengi ya kusonga, usikate tamaa. Yesu yupo atakushindia. Usiwaze, usihofu, umweleze yeye, kwani yeye anajibu yote. Mambo mengi ya kusonga, usikate tamaa. Yesu yupo atakushindia. Usiwaze, usihofu, umweleze yeye, kwani yeye anajibu yote. Kwa kufunga na kuomba, umweleze Yesu, ndiye Baba tena msikivu. Japo mengi ya kusonga, umwambie Yesu, atajibu maombi yako. Kwa kufunga na kuomba, umweleze Yesu, ndiye Baba tena msikivu. Japo mengi ya kusonga, umwambie Yesu, atajibu maombi yako. Ni magonjwa, ni njaa, hofu au dhiki, umweleze atakushindia. Je, machozi ya kulenga, usihangaike, umweleze ndiye jibu lako. Ni magonjwa, ni njaa, hofu au dhiki, umweleze atakushindia. Je, machozi ya kulenga, usihangaike, umweleze ndiye jibu lako. Kwa kufunga na kuomba, umweleze Yesu, ndiye Baba tena msikivu. Japo mengi ya kusonga, umwambie Yesu, atajibu maombi yako. Kwa kufunga na kuomba, umweleze Yesu, ndiye Baba tena msikivu. Japo mengi ya kusonga, umwambie Yesu, atajibu maombi yako. Kwa kufunga na kuomba, umweleze Yesu, ndiye Baba tena msikivu. Japo mengi ya kusonga, umwambie Yesu, atajibu maombi yako.
Wapenzi watazamaji, nichukue fursa hii kuwakaribisha katika muda huu kutafakari neno la Mungu kwa muda mfupi jioni ya leo. Mungu wetu ametupatia nafasi na rehema, na inapofika muda kama huu tunaenda mbele zake kwa ajili ya kumshukuru kwa kile ambacho ametutendea kwa takriban siku na siku zote ambazo Mungu ametupatia katika maisha yetu. Jioni ya leo, popote pale ulipo, nataka tutafakari somo hili kwa kifupi, ndipo Mungu atatubariki kwayo katika somo hili. Somo letu linasema jambo moja lililo la muhimu ambalo tunapaswa kuelewa. Kuna mambo mengi ambayo wanadamu wameweka katika maisha yao yaliyo ya muhimu. Watu wanapoomba kwa Mungu, wanaweka maombi kwa Mungu kwa mambo mengi. Wakati watu wakienda kwa Mungu kwa matakwa mengi na matakwa mbalimbali, je, wewe unaenda kwa Mungu kwa takwa lipi ambalo ni la muhimu katika maisha yako? Kuna watu wanaenda kwa Mungu wakiomba afya njema, wanaenda kwa Mungu wakiomba kupandishwa vyeo, wanaenda kwa Mungu kwa kuomba mishahara yao itosheleze au ikidhi mahitaji yao. Wengine wanaenda kwa Mungu kwa kupata wenza, kuoa au kuolewa. Wengine wako shule wanaenda kwa Mungu kwa kuomba kupata degree. Wengine wanasoma master, wengine wanasoma doctorate. Vyote hivyo wanakwenda kwa Mungu kwa ajili ya kuomba ili wapate nafasi ya kwao kupata katika viwango vilivyo vya juu sana. Wewe unapoenda kwa Mungu unaenda kuomba nini? Nataka jioni ya leo nikupendekezee jambo lililo la msingi sana ambalo unapaswa kwenda kwa Mungu kuomba. Katika maisha yote ya dunia tunajua ya kwamba kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukaelewa kwamba ni ya muhimu na ni msingi katika maisha yetu. Pengine ni kwa sababu tunaona ni kwamba hivyo vinaweza vikawa vya msingi, lakini nataka nikuhakikishie vipo vya msingi ambavyo vinadumu kwa muda mfupi na havidumu milele. Kwa hiyo unatakiwa kuelewa unapoenda kwa Mungu kuomba jambo lolote, je, unapoomba hilo jambo ni la milele au ni la muda mfupi? Mfano, ukienda kuomba afya, ujue ya kwamba utakuwa na afya njema siku zote za maisha yako. Unapoenda kuomba kupandishwa cheo, ujue ya kwamba ipo siku muda wako wa utumishi katika sehemu yoyote itafika ukomo. Lakini nako unapoenda kwa ajili ya kuomba upate degree iliyo nzuri, unapoenda kwa ajili ya kuomba kupata masomo ya juu, ujue ya kwamba muda utafika hautaendelea sana na kusoma. Lipo la msingi ambalo unapaswa kwenda kuomba ambalo linadumu siku zote za maisha yako. Nikupeleke tu katika historia fupi ya dunia. Jambo moja la msingi linaweza likabadilisha kitu chochote katika maisha yako. Mfano, katika mwaka 1771 kulikuwepo na kura iliyopigwa kule Marekani likianza kuzungumza kutambua lugha itakayotumika katika nchi ya Marekani kati ya Kiingereza na Kijerumani. Bahati iliyo nzuri au bahati iliyo mbaya, Kiingereza iliipita lugha ya Kijerumani kwa kura moja tu, na ndio maana mpaka sasa hivi wa Marekani wanatumia lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kura moja hiyo ilikuwa ya msingi na ya muhimu katika lugha ya Kiingereza kule Marekani. Sio hiyo tu, lakini katika mwaka 1925 walienda kupiga kura Waingereza ili kupata nafasi ya kwamba je, mwanamke anayo haki ya kupiga kura au la. Bahati iliyo nzuri au mbaya, kura moja tu ndio iliipa mwanamke haki ya kuweza kupiga kura. Kwa hiyo nataka nikwambie jambo moja linaweza likawa la muhimu sana katika maisha yako kuliko mambo yote ambayo unaweza ukafanya. Ukichukuliwa na mambo ambayo unaweza ukafanya katika mambo yote, jambo hilo linaweza likawa la msingi katika maisha yako. Katika kitabu cha Zaburi, mtunga Zaburi anasema katika Zaburi ile sura ya 27 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mtunga Zaburi anasema neno moja Amelitafuta kutoka kwa Bwana. Hakutafuta maneno mengi, lakini ametafuta neno moja. Twende kwenye kitabu kingine cha Yoshua sura ya 23 mstari wa 14. Biblia inasema, angalieni mimi leo nakwenda njia ile waendayo watu wote wa ulimwengu, nanyi nyote mnajua mioyoni mwenu na rohoni mwenu ya kuwa alikupungukiwa ninyi hata neno moja, hata neno moja katika mambo hayo mema yote aliyoyanena Bwana Mungu wenu katika habari zenu, yote yametimia kwenu, hapana neno lolote mlilopungukiwa. Sio hapo tu, lakini katika kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 21, nataka tu nikupitishe kwenye vitabu ambavyo vinaonyesha umuhimu wa neno moja ambalo nikupendekezee jioni ya leo ili uombe kutoka kwa Mungu. Biblia inasema Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifate. Umepungukiwa na neno moja. Neno moja, mpenzi mtazamaji, ni la muhimu sana katika maisha yako. Lakini katika kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wa 42, Biblia inasema, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Yesu alipokuwa anaongea akasema, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariam amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Yohana sura ya 9 na ule mstari wa 25, Biblia inasema, basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi, sijui, najua neno moja. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Neno moja ni la muhimu sana. Katika mafungu ya Biblia ambayo nimesoma, katika kitabu cha Yoshua, Yoshua anasema kwamba Mungu asingetimiza hata neno moja angekuwa muongo. Lakini Daudi anasema kwa kitu kimoja ambalo ameliomba kutoka kwa Bwana ni kukaa nyumbani mwa Bwana. Marafiki zangu, watu wanaomba mambo mengi sana hapa duniani. Watu wanaomba wanawake wazuri, watu ambao hawajaoa. Watu wanaomba uongozi ulio bora. Watu wanaomba kuwa wafanyakazi katika viwango vilivyo bora. Watu wanaomba wanafunzi wao umalizike katika grade ya juu. Watu wanaomba haki. Watu wanahitaji mambo mengi. Lakini Daudi katika Zaburi akasema, neno moja naliomba kutoka kwako, nikae nyumbani mwako siku zote za maisha yangu. Ni neno la msingi sana ambalo linadumu milele na milele. Haya yote ambayo watu wanaomba yaweza yasidumu siku zote. Lakini Marko yeye anasema kwamba baada ya Yesu kuongea na yule mtu, akamuoji yule kijana na akasema, je, umetosheleza? Na yule kijana akaeleza vitu ambavyo ametosheleza kwavyo, na akaeleza akamwambia, imepungua kitu kimoja, nenda uuze ulivyo navyo na ukagawie maskini. Mpaka hapo rafiki, mpaka hapo mpenzi mtazamaji, umeanza kuvuta taswira na umeanza kuvuta picha ya kwamba mambo tunayoyaomba kutoka kwa Mungu mengine hayadumu, na mengine ni ya muda mfupi, na mengine yanapita kama upepo. Nataka nikuhakikishie jioni ya leo, lipo jambo ambalo unapaswa kuomba kwa Mungu ambalo utadumu nalo siku zote za maisha yako. Neno hilo ambalo nataka nikuhakikishie jioni ya leo, nataka nikukumbushe ya kwamba likoje, ili mwisho wa siku uambatane kuomba hili kutoka kwa Bwana. Japo unaomba mambo hayo yote, lakini ukiyaomba yote hayo, uombe na hili kutoka kwa Bwana siku zote za maisha yako. Nikupeleke kidogo katika historia. Waisraeli walipokuwa Misri, walijua ya kwamba muda utafika wataondoka kwenye mateso.
Na wataenda katika nchi ambayo Bwana aliwaahidi. Japo hawakujua ya kwamba ni lini na ni muda gani, lakini katika fikra zao, kwa kuwa walikuwa wanamfahamu Mungu, walijua ya kwamba muda utafika watamuomba Mungu na Mungu atawatimilizia kile ambacho Mungu aliwaahidi. Nataka nikupeleka katika sura ya mwisho ya kitabu cha Mwanzo, sura ya 50. Ninapenda kitabu hichi kwa sababu ndicho kitabu ambacho kinaanza na uzima na kinamalizika na kifo. Katika sura ya 50 kitabu cha Mwanzo na ule mstari wa 24, Biblia inasema, Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka, atawapandisha toka nchi hii mpaka nchi aliyowapia Ibrahim na Isaka na Yakobo. Fungu la 24. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawajia ninyi, nanyi mtapandisha uko mifupa yangu. Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110, wakampaka dawa, wakamtia katika sanduku huko Misri. Waisraeli walifanya jambo moja. Baada ya Yusufu kuwakusanya na kuwahakikishia ya kwamba ahadi ya Mungu iko pale pale na watatolewa kutoka nchi ya mateso waende katika nchi ambayo Bwana aliwaahidi, basi Yusufu siku zake zikafika na akafa. Lakini walichokifanya, wakaweka mwili wake katika jeneza, wakatunza. Na walipotunza pale, walitunza kwa sababu maalum. Waisraeli walikuwa wanafanya kazi mbalimbali katika nchi ile ya Misri, kazi ya kufyatua tofali kwa wanaume, na ilikuwa ni kazi ngumu sana. Waliteseka kwa muda mrefu sana kwa sababu walikuwa watakiwi katika nchi ile. Sasa walipokuwa wanateseka, watoto wa Kiebrania wale walikuwa na uwawa, mama akiwa akipata mtoto, mtoto yule alikuwa akiuawa. Lakini habari njema ni kwamba katika lile sanduku walipokuwa wakipata machungu, walikuwa wanaenda karibu na sanduku ambalo liko mifupa ya Yusufu, wakijua ya kwamba ipo siku muda utafika wataenda nyumbani. Lakini nataka nikuhakikishie jioni ya leo ya kwamba pamoja na hiyo, muda ulifika wa Waisraeli kuondoka Misri kwenda Canaan, mahala ambapo Bwana aliwaahidi. Baada ya Yusufu kufariki, vitabu vinaeleza ya kwamba muda ukafika, Waisraeli wakaondoka Misri kwenda Canaan, mahala ambapo Bwana aliwaahidi ya kwamba wataenda. Habari njema ni kwamba pamoja na kuondoka kwa haraka, pamoja na kuondoka wakiwa wanawahi, pamoja na kuondoka na vitu vingi wanaweza wakawa wamesahau, lakini Biblia yangu inanionyesha ya kwamba hawakusahau mifupa ya Yusufu. Haleluya. Na Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 19, Biblia inasema Musa akachukua ile mifupa ya Yusufu pamoja naye, maana alikuwa amewapisha sana wana wa Israel akisema, Mungu ana budi atawajilia ninyi, nanyi mtachukua mifupa yangu. Nataka nikutafakarishe hili habari, hili swala, ili uelewe kidogo ya kwamba baada ya muda na safari ikawa imeanza, wakachukua mifupa ya Yusufu. Make Yusufu aliwaambia ya kwamba mtakapoenda mchukue mifupa yangu mwende nayo. Ukisoma vitabu vya Waebrania, mifupa ya Yusufu akwenda tu kwa sababu, lakini ilikuwa ina symbolize imani na ilikuwa inawaonyesha ya kwamba Bwana aliyewaahidi atawaokoa. Ndio maana wakakumbuka na kuibeba na wakaondoka nayo. Habari njema ni kwamba walisafiri jangwani kwa muda mrefu, na yote yalitokea jangwani. Wengine wakafanya makubwa kule jangwani, lakini habari njema ni kwamba mifupa ya Yusufu ilifika Canaan. Bwana asifiwe. Mifupa ya Yusufu ikafika Canaan. Pamoja na kwamba vitu vingi vilitokea pale njiani, vitu vya kufurahisha, na vitu vya kupendeza. Pale walipovuka bahari ya Sham, Miriam akaimba kwa sauti nzuri, lakini habari njema ni kwamba pamoja na sauti nzuri ya Miriam, Miriam akufika Kanaan isipokuwa mifupa ya Yusufu. Muda fulani unaweza ukaenda kwa Bwana kwa kuomba kitu ambacho duniani inaonekana haina faida, lakini nataka nikuhakikishie jioni ya leo na nikushauri, omba kukaa miguuni pa Bwana siku zote za maisha yako. Na ukikaa miguuni pa Bwana siku zote za maisha yako utafika salama. Make ya dunia yanakwisha na mambo yote yanakwisha, lakini kukaa miguuni pa Bwana itadumu milele na milele. Pamoja na vitu vyote vya Waisraeli walivyofanya, lakini habari njema ni kwamba mifupa ya Yusufu iliyokuwa inaonekana haina faida ilifika Kanaan. Ndugu zangu, marafiki zangu, kuna muda fulani unaweza ukaomba mambo makubwa sana, upate maisha mazuri ungalipo duniani, lakini nataka nikuhakikishie hayo yote ni ya muda mfupi. Jambo ambalo unapaswa kuomba kutoka kwa Bwana ni kukaa miguuni pa Bwana siku zote za maisha yako. Jambo ambalo unapaswa kuomba jioni ya leo, wakati masaa ya giza yanaenda, ni kuwa upande wa Bwana, na ndicho kinachodumu milele. Maisha yetu hayatadumu milele. Hata ukiomba nini kikubwa kutoka kwa Bwana haitadumu milele, lakini ni kukaa miguuni mwa Bwana. Bwana akubariki sana unapoelewa somo hili, na Bwana akutie nguvu katika maombi yako ya jioni ya leo. Uende kwa Bwana ukiwa unaomba la msingi ambalo linadumu siku zote za maisha yako milele hata milele. Bwana akubariki sana mtazamaji wangu. Asante sana. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tuna kila sababu ya kusema asante kwa kuwa wewe ni mwema katika maisha yetu. Tumeelewa na kugundua ya kwamba mambo mengi tunayaomba kutoka kwako, mengine ni ya muda mfupi tu, lakini jioni ya leo umetukumbusha kwamba tuombe kukaa miguuni pako, maki ndilo jambo linalodumu siku zote za maisha yetu. Tufundishe kuelewa, tufundishe Mungu wetu, ili siku zote tutoke katika mazingira ya kuomba ambayo hayadumu, tufike kwenye umilele wa kuomba yale ambayo yatatupeleka katika umilele. Amani yako iwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amina.
Haijalishi ni muda gani, iwe mchana au usiku, iwe kiangazi au masika, unitume niende. Watenda kazi ni wachache, mavuno mengi unahitaji. Mimi nitume, nitume Bwana, unitume niende. Haijalishi ni muda gani, iwe mchana au usiku, iwe kiangazi au masika, unitume niende. Watenda kazi ni wachache, mavuno mengi unahitaji. Mimi nitume, nitume Bwana, unitume niende. Niwezeshe, unitume Mungu wangu, mimi sina mashaka unaponituma, najua upo nami. Niwezeshe, unitume Mungu wangu, mimi sina mashaka unaponituma, najua upo nami.
Kila mtu umempa talanta, sote twapaswa kuzitumia, tuimalize kazi yako Mwokozi uloacha. Tusiseme tutatenda kesho, hatuijui kesho yetu. Muda ni huu, tutende leo, kesho ajua Mungu. Kila mtu umempa talanta, sote twapaswa kuzitumia, tuimalize kazi yako Mwokozi uloacha. Tusiseme tutatenda kesho, hatuijui kesho yetu. Muda ni huu, tutende leo, kesho ajua Mungu. Niwezeshe, unitume Mungu wangu, mimi sina mashaka unaponituma, najua upo nami. Niwezeshe, unitume Mungu wangu, mimi sina mashaka unaponituma, najua upo nami. Niwezeshe, unitume Mungu wangu, mimi sina mashaka unaponituma, najua upo nami. Mimi sina mashaka unaponituma, najua upo nami. Mimi sina mashaka unaponituma,